Songa Songa, opposition leader hapa bunge Jacaranda. Mimi nasema hivi leo, masiku zinasonga sana mandugu zanguni, na mimi nataka kuongea na mimi sana sana watu wanatoka Luoland. Naona watu wanaenda kwa safari, na hii safari watu wamejipanga sana. Kila mtu anafagia nyumba yake, anaosha manguo zake, anapiga viatu rangi, ameenda kinyozi akanyolewa, akapaka perfume. Naona Central wanapaka perfume yao, Ukambani wanapaka perfume yao, Western wanapaka perfume yao, hata Rift Valley wameshapaka perfume yao, Kisii pale wameshapaka. Na sisi kama Wajaluo tutapaka perfume siku gani? Mimi naona kama Baba Raila Amolo Odinga amepigania sana, na pande zingine mimi nasemanga nyumba yenu ni nyumba yenu na mtoto yenu ni mtoto yenu. Hata kama yeye ni mbaya, lakini anaenda tu pale, bado unamrudisha tu hapo nyumbani. Nataka kumwambia mandugu zangu, ende ukae chini. Wale ma MPs kutoka Luoland tulipigia watu kura, tulipigia kina Tandi, tulipigia Gladys Wanga, na kuna huyu mwingine anaongea sana, anaitwa nani? Opondo Kaluma. Hao watu walipigiwa kura kukuja kusupport Ruto. Kwa ile manifesto ya Tandi, ya Opondo Kaluma, ya Gladys Wanga, ilikuwa kuna mahali wameandika watasupport Ruto. Yaani kusupport Ruto ndio development sahi Wajaluo tuko naye Luoland. Unapata kama Tandi imefika mahali Atandi alipigiwa kura kama anatosana na mimi hivi.
Saa hiyo kuiba napiga
Saa hii Atandi anapiga gym na anaongea mbaya, anasema Ruto mpaka 2032 bila break.
Eyawa.
anajenga kifua.
Nataka kumwambia Atandi hivi, kujigamba ni sawa, hata Nebukadnezar alijigamba, lakini at long last alikula nyasi.
Eyawa.
Nataka kumwambia Tandi, sisi kama wapiga kura, kura yako ni moja. Ndugu yangu, we kula Wajaluo kinusa. Gladys Wanga, wewe kula Wajaluo kinusa.
Eyawa.
Lakini one day one time utarudi kutafuta tena, na sisi pia tutakula ukinusa. Sasa naona kuna ma MPs Wajaluo wanapiga Uhuru Kenyatta, na ukisoma history ya Luoland hakuna president ameshajaribu na Wajaluo kuliko Uhuru Kenyatta. Tuko na vitu kama tano tunaweza kuhesabu Uhuru Kenyatta alitutengenezea. For example, kutoka 1963 hadi 2025 saa hii Luoland holiday imeshaenda tu mara moja hivi. Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa the first president kupeleka holiday Luoland.
Eyawa.
Na hiyo siku ya Luoland, hiyo siku ya holiday, ende uangalie, ulize wapo wenye wapiga wale wanafanya biashara walipata profit aina gani? Unaona hapo vizuri? Ukienda Luoland saa hii kuna feri inatokanga Homa Bay mpaka Luanda Kutieno. Hiyo ilikuja through Uhuru Kenyatta. Angalia ile daraja ya Mbita, hiyo Uhuru Kenyatta ndiye alileta. Ende uangalia highway kutoka Kisumu hadi Migori bila Uhuru Kenyatta, hata bila saini yake haingekuja. Ya last Kisumu International Airport, nani alileta? Bado Uhuru Kenyatta. Ya mwisho, ende uangalie Kisumu sasa inakaaje. Kisumu hata tu kwa hata na flyover. Ukweli ama si kweli?
Kweli.
Sasa iko. Sisi kama Wajaka, mimi nataka kumwambia Wajaka wenzangu, Wajaluo, tukae wale watu wanasema sante.
Ujanjaruke.
Tukae watu wanasema sante na tujanjaruke vile hao wengine wamesema. Mimi nasemangu kweli kila siku. Kitambo Wajaluo walikuwa active kwa parliament. Kumbuka masaa ya akina Adeleto Otieno Kajwang'. Kumbuka masaa akina Jacob Midiwo.
Wewe mdiwo.
Tulikuwa active kwa parliament. Unasikia Oruo Jode mkono iko juu.
Jacob Midiwo mkono iko juu, Deleto Otieno Kajwang' mkono iko juu. Unaona? Parliament ilikuwa parliament. Hata kama wako wanafanya development, lakini parliament ilikuwa active juu ya Wajaluo.
Na hiyo machie babu peke yake.
Parliament ilikuwa active juu ya Wajaluo. Lakini leo hii saa hii hakuna hata wale Wajaluo wanapiga kelele kwa parliament. Saa hii hawapigangi, waongei kwa parliament na bado development wako chini. Saa hii Babu ndiye anaweza pigania Wajaluo peke yao kwa parliament na Kenya mzima, lakini kwa ground pia anafanya kazi na huyu Babu moja bado
Eh hawa. Wataki huyo.
Ndio wataki tena, ndio tena huyo wataki.
wanamchukia. Angalia mtu kama Tandi, mimi nashangaa na wale ma MP sana.
Wataki mtu
Kama Tandi mtu amesoma, anaweza beba mkono juu hivi, anasema aje? Hati watu wa Central wali celebrate. Hiyo ni motion mover na yani wana Kenya, kwani tuko chini aje? Kusema tu kweli ndugu zanguni. Yani motion mover pale kwa parliament anaweza move motion, anasema the reason why watu wa Central wali celebrate. Hiyo ni motion ile gani?
Ya umbwakni.
mbaya sana.
Hati anaitwa motion mover. Hati Wetangula anampea chance, anamwambia motion mover, can you move the motion?
Eh hawa.
Alafu Atandi anabeba mkono anasema the reason why watu wa Central wali celebrate. Na hiyo masaa anasema the reason why Mjaluo kutoka Homa Bay Migingo, Museveni anamlazimisha kula samaki mbichi.
Eh hawa.
Wajaluo tulilaniwa wapi?
Eh hawa.
Mbona hatutaki kusikia maneno?
Hapo kweli.
Maneno imeletewa mpaka kwa mlango. Jaluo saa hii kazi yetu ni kusupport Ruto.
Waambie
Huwa watu na ukweli bwana.
Wanasema wanasupport Ruto. Saa hii Wakisii wamejipanga na Matiang'i yao. Watu wa Western wanajipanga na Tawe. Watu wa Central wako na watu wao. Rift Valley wako na Ruto. Jaluo bado anapita Matiang'i. Anaenda mpaka Rift Valley anasema Ruto tosa 2027. Juu Ruto ametupea finance.
Unaacha jirani yako.
Nikuulize ndugu zanguni.
finance inasaidia huyo
Saa hii ukioa bibi kidogo tu.
haisaidii
Saa hii mimi nataka niko na swali moja tu. Swali ni hii. Nasema hivi. Swali niko na moja na ni swali ni hii Wakenya wenzangu. Nyamaza na nikeni. Swali ni hii. Saa hii ukioa bibi na umepata bibi ameshafika menopause, uko na hakika utapata mtoto?
Eh hawa.
Unarudisha yeye. Tuliingia kwa serikali imeshafika menopause.
Eh hawa.
Iwezi saa.
iko kwa menopause.
Kasongo hizi shika.
Iwezi saa. Hata tupewe nini? Wakikuyu walituachia serikali, imetusaidia na nini? Hakuna. Walituachia.
Pole ya stima hakuna.
Hata kama hawajaacha, Wajaluo tunasema tuko kwa serikali, sijakataa. Wako ndani. Na development kama ilitolewa saa hii, ranking ya magavana bado wa barua ndiye alikuwa namba moja. Ukiangalia wale MPs wana perform development, Wakikuyu walikuwa MPs kama wangapi? Jaluo alikuwa mtu ngapi? Na kutoka hiyo Luoland, Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, hakuna hata MP alikuwa kwa top 10, hata kama ni PR, hakuna hata moja.
Eh hawa.
Hata ni kazi yake ni kupiga Ruto 10 bila break. Nataka kuuliza Atandi swali moja. Atandi, Wajaluo wana candidate coming 2027. Mbona wewe uende usimame na tukupee support?
Unadanganya hata ni bwana. Atande aweza.
Hata kama anaenda kukuwa namba last, Wajackoyah alisimama.
Ajaribu tu.
Nani alikuwa anajua Wajackoyah?
Ajaribu tu.
Ile Peter Kenneth alikuwa namba last. Nani alikuwa anamjua? Pastor Muiru, huyo pastor alisimama. Alikuwa na wangapi? Yaani bado niko na swali ni wewe mwanaume hujaoa na wewe pia unatamani kuoa, unaweza pea mwanaume mwenzako mwanamke?
Eh hawa.
Huwezi.
Unaoa kwanza ndio unampea. Mbona Tandi yeye pia kuna kila kitu amesoma? Na Tandi is Kenyan citizen. Mbona yeye pia semi yeye wanaume ndio wanasimama? Mbona yeye anataka kusupport mwanaume mwenzake?
Anajenga kifua.
Hata kama anatoka Lego. Bwana, there is no need kusupport. Yani saa hii Jaluo anafaa aangalie mbele. Jaluo bado anaangalia Ruto.
Eh hawa. Huo ni umbwa.
Jaluo bado amekaa chini anangoja Raila atasema nini.
Bwana, do you know the reason why some Raila analianga after election?
Jaluo janjaruke.
Nataka kuuliza watu mafans wa Raila. Wanajua the reason why Raila analianga kidogo? Wanajua the reason why Raila analianga? Hakuna mtu anajua. Mbona result ya AU Raila kulia?
Eh hawa.
Uliona akitoa machozi? Hakutoa machozi. Ama alilia?
Angetoa machozi bado
Ah, we nyamaza. Raila kulia AU ama ni aje? The reason why Raila analianga. Raila analia watu wake. Watu wake namba moja ni Wajaluo.
Eh hawa.
Sababu gani? Raila anasemanga mpaka wanaongea kwa Kijaluo. Ikifika hiyo siku ya kupiga kura, tuende tupige kura. Raila akiangalia turnout ya Wajaluo, anaangalia anasema tu hii ni useless. Unaona? Alafu sababu gani nasema hivi? Kumbuka Raila akienda kupiga kura Kibera, wale watu walifuata Raila walikuwa over 3000. Wakaenda kufuata Raila, Raila akaenda kupiga kura. Wakasema baba onge ngama baba usenego.
Eh hawa.
It means hakuna mtu baba amesa uwa.
Eh hawa.
Raila akapiga kura akatoka. Wale umati wote walitoka na Raila, walipiga kura? Hawakupiga kura. Na saa ya maandamano wanataka tulazimishe ile kitu tuchukue na wakupiga kura. Mandugu zangu, lazima tuangalie mbele. Ukiangalia development saa hii, ukiangalia wale watu wameshika uchumi saa hii, sasa hakuna vile unaweza taka result na hujafanya mtihani.
Na hujafanya mtihani.
Ndugu yangu umenisaidia. Hakuna mimi saa hii umefanya KCPE hujafanya. Huwezi pewa result na hujafanya mtihani.
Eh hawa. Na hujafanya
Mbona tunataka tulazimishe baba achukue president na tukupiga kura? Nasema hivi, saa hii ukisoma wale watu wameshika uchumi, mimi hii message iendie Waluhya na Wajaluo. Juu shetani iko Luhyaland ndio iko Luoland.
Eh hawa.
Shetani ni moja. Nataka kumwambia hivi, Waluhya ndiye namba ngapi? Namba 2 kwa population hapa Kenya. Hata kama ni namba 1, lakini naweza sema Waluhya wako top 3 kwa population hapa Kenya. Wajaluo ni namba 4. Unasikia? Wakisii karibu namba 6.